E bwana, inakuwaje? Mimi ni Kiligo 24 Mwamba Magharibi, mwisho wa leli. Lakini pia unaweza kuzama YouTube ukaisubscribe channel yetu ya Ngoko TV kupata update zote ambazo zinapitia hapa Ngoko TV. Nakubali sana, saluti sana. E bwana, mambo ni aje?
Kama kawa mzee, mishe vipi?
Fresh sana. E bwana, kikweli mimi nakufahamu, lakini pia jitambulishe kwa ajili ya faida ya watazamaji.
Naitwa Benny, almaarufu kama Benny Entertainment. Napatikana hapa Sengerema, ni mwandaaji wa matamasha, ni mpenzi wa burudani, napenda sana music, ni sehemu yangu ya maisha. Yeah.
Bwana Mr. Benny Entertainment, tumesikia kwamba wewe ni mtu ambaye una usupport King Kiba Fans kama mdhamini, si ndio? Na tulichokishangaa sisi ni wewe una lebo yako, lakini pia umeenda kuisupport lebo ambayo sio kwa ya kwako, na tunafahamu kwamba kati ya King Kiba Fans kuna ushindani na Benny Entertainment. Imekuwaje mzee wangu?
Labda kwanza nikwambie hamna ushindani wowote kati ya Kings Kiba na Benny Entertainment. Hamna ushindani. Vijana wanafanya kazi kwa uwezo wao ulipofikia, na mimi nafanya kazi kwa uwezo wangu ulipofikia. Alafu kitu kingine ambacho kijui, mimi ni mpenzi wa mziki mzuri. Mimi ni shabiki mkubwa wa Alikiba. Umeona? Kwa vile mimi ni shabiki mkubwa wa Alikiba na kuna kundi ndani ya mji wetu wa Sengerema linajiita Kings, ambao ni waandaaji wa Kings Kiba Party. Kwa hiyo lazima niwasupport kwa sababu mimi tayari ni mwanafamilia wa fans wa Alikiba. Umenielewa? Kwa hiyo lazima niungane na ndugu zangu, niwashike mkono kwa popote pale ili tuweze kufikia malengo. Yeah.
Bwana, tungehitaji kufahamu labda kwa upande wako wewe umesapoti sehemu gani?
Yeah, of course kwanza kikubwa mimi niko nyuma ya pazia. Nikisema niko nyuma ya pazia kuna mambo mengi madogo madogo ambayo tunaweza tukayakava ili mradi tu lile tukio la tarehe 16 ambao ni mkesha wa Pasaka liweze kufanikiwa kwa ukubwa zaidi. Hatuna mimi nikiwa na watu ambao hawana hivi na mimi nitakuwa sina, siwezi kukunja vile vile. Kwa sababu wao kwangu wanajitoa na mimi kwao lazima nijitoe. Kikubwa cha kwanza kinachosababisha mimi nijitoe ni kwa sababu wanatumia nembo ya mfalme wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Yeah.
Inaonyesha kwamba unamkubali sana Alikiba.
Ndio.
Sio? Eh bwana, nakubali sana, unyama ni mwingi. King Kiba Fans, au sio? Unaanzaje kukosa mzee wangu? Ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2022, wanasema 2022. Mimi nakubali sana, sauti sana.
Kwa machache kidogo napenda kuwakumbusha watu, hii party sio ya kukosa. Ni ya muhimu sana sana. Tiketi inapatikana shilingi 5,000 tu. Pesa ndogo sana ambayo kwa maandalizi ya ile party hata ikizi. Ila kwa sababu wana moyo wa kutoa burudani vijana, ebu jamani njoeni kwa wingi, tiketi zinapatikana, chukueni mje muone vitu vitakavyofanyika ndani. Ni makubwa mengi hapo. Ndio.
Bwana, ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia imezungumziwa kiuzuri kabisa, umeelewa sehemu za kupatikana kadi, au sio? Eh bwana, lakini pia ukihitaji kupendeza siku yenyewe ya King Kiba Fans unaweza kufika kwao Top in Town Classic Wear, au sio? Nakubali sana, sauti sana. Mimi ni Kiligo 24 Mwamba Magharibi, lakini pia unaweza kuzama YouTube ukaisubscribe channel yetu ya Ngoko TV. Saluti sana.